Bwana, mambo vipi Tanzania, Kenya, Uganda na kokote kule uliko, mtu wangu ambaye unanisikiliza right now na kutazama Limo Media. Bwana, mambo vipi? Hii ni Limo Media, the best channel in town, ambao unatupata kupitia kodi ya 255, ambao tumekuandalia habari pamoja na taarifa zote kali, ambapo kwa wewe una kazi moja tu ya kuweza kufanya, kusubscribe katika channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Mimi ni Patrick Temba. E bwana, mezani kwangu nina maneno ambayo ni kama funzo kwa vijana wachipukao aliyoyatoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Kwanza tukianzia hapo nyuma kidogo, tunaona wazi kwamba Paul Makonda ni miongoni mwa viongozi ambao wamepatwa na misukosuko mingi hivi karibuni, mingine ya kukosolewa, kupingwa anachosema au mitazamo yake na baadhi ya watu na kadhalika. Tuliona masuala ya kupishana mitazamo na watu yalianza pale baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kusema anashangaa kuona media zinasapoti mambo ya kijinga kama kusapoti ulevi na kadhalika na kuacha mambo ya msingi. Kauli hii hapa ilionekana moja kwa moja kwamba ilimlenga mchekeshaji aliyekuja kwa kasi sana, hapa namzungumzia PL Liquid Konki Fire, ambapo baadaye tuliona kwenye mitandao ya kijamii hata viongozi wengine wakikemea kauli hii na kuonyesha kukaa karibu zaidi na Pierre. Hii ilikuwa ni swala dogo tu, lakini lilichukua karibuni wiki nzima likiwa linazungumziwa na huku kila mmoja akizungumza kwa namna yake. Tukiachana na hilo, likaja lingine tena kwenye kuaga mwili wa Dr. Reginald Mengi kwenye uwanja wa Karimjee, ambapo Paul Makonda alitoa kauli ambayo ilichukuliwa kama ni kudhihaki Wachaga au kuona Wachaga sio watu wa kusaidia. Kwenye kutoa neno la salamu za rambirambi, Makonda alisema hajawahi kuona Mchaga akimsaidia mlemavu na kadhalika. Kauli hii ilianza kunung'unikiwa na wengi kwenye mitandao ya kijamii na zaidi ikiwagusa Wachaga mno. Na baada ya kuaga mwili wa ndugu Reginald Mengi kule Moshi, mbunge wa Hai ndugu Freeman Mbowe alipata nafasi ya kuongea, naye aliongelea kauli ile huku akionyesha kuchukizwa nayo na kuwataka Watanzania kutotenganishwa na kauli za viongozi. Baadaye askofu naye aliongoza ibada ile alikuja kuigusia tena kauli ile na kumtaka Makonda kutoka na kuomba radhi. Na baada ya Makonda kutoka kuomba radhi, pia tulimwona katibu wake wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali naye alipewa nafasi ya kuongea na alimwombea Makonda radhi kwa mara nyingine. Masuala haya ya watu kumlalamikia Makonda yamekuwa kama kumtikisa huku na kule, japokuwa bado amesimama wima. Tukiachana na hayo sasa, ni kwamba jana kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Makonda aliposti picha ya zamani sana na kuandika maneno ambayo wengi wamechukulia kama ameandika juu ya misukosuko aliyoipitia hivi sasa kutokana na kauli zake kuonekana kupingwa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amedai kuwa alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na muonekano usioridhisha, huku mwenyewe akieleza alikuwa na imani kubwa ya kuja kutimiza ndoto zake baadaye. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa jina maarufu kama Baba Kigan, Paul Makonda amechapisha picha ambayo imemuonyesha kiongozi huyo akiwa kwenye moja ya meli jijini Mwanza huko zamani na kuwahasa watu wanaomfuatilia kutokukata tamaa. Paul Makonda aliposti picha hiyo na kuandika, na nukuu, "Picha hii inanikumbusha safari yangu na mapambano niliyoyapitia. Kwa ufupi, muonekano huu ni tofauti sana na hali ya ndoto zangu niliyokuwa nayo ndani yangu. Kwa muonekano wa nje nimedhoofika, nimechoka, mavazi hayaeleweki, uso hauna tumaini, na zaidi ya yote siwezi hata kumwaminisha mtu kwamba siku moja nitatimiza ndoto zangu, aliandika Makonda. Muonekano huu unawakilisha idadi kubwa ya maisha ya vijana wengi wa Kitanzania, ila ndoto yangu ilikuwa ni tofauti na muonekano huo wa nje, kwani ndani yangu nilikuwa na ndoto inanisukuma kwenda mbele pamoja na upendo mkubwa wa Mungu, aliendelea kuandika Makonda. Sasa mtazamaji wa Limo, nikukumbushe hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekuwa akiandamwa na baada ya kutoa kauli zake zilizoleta mkanganyiko hasa kwa watu wa Kilimanjaro kwenye shughuli ya kuaga mwili wa Dr. Reginald Mengi pale Karimjee jijini Dar es Salaam. Sasa kwako wewe mtazamaji, una lipi la kusema juu ya kauli hizi na juu ya chapisho ambalo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameliweka katika ukurasa wake wa Instagram? Niachie komenti yako hapo chini nami nitakuja kuisoma, lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, Alafu itakuja kengele, ibonyeze pia. Mpaka hapo utakuwa umeswitch on notification na utakuwa ni wa kwanza kuzipata habari zetu pindi tunapoziweka. Mletaji wa taarifa hii mimi ni Patrick Kitemba kutoka Limo Media. Asante.